Ni siku nyingine tena ambayo tumefika kukitembelea kiwanda hiki cha Saturn au Sinotan Truck hapa Kigamboni kuona wanavyoendelea na uwekezaji wao huu wa kuunganisha magari makubwa heavy duty ambayo yatakuwa yanaunganishwa hapa. Kwa hiyo tumekuja kuona wamefikia hatua gani ya uwekezaji huu wa kiwanda hiki kikubwa na muhimu ndani ya taifa letu. Tuliahidi huko nyuma na Mheshimiwa Rais amesema hata juzi wakati wa uzinduzi wa kuandika dira yetu ya taifa mwaka 2050 kwamba 2025 tulitamani kuiona Tanzania ya viwanda, tulitamani kuiona Tanzania iliyofika uchumi wa kati kiwango cha juu. Wanaotufikisha huko ni viwanda. Ndivyo dira yetu ya taifa tunayoikamilisha sasa ilivyotuambia, na huu ndio ushahidi kwamba yale anayoyasema Mheshimiwa Rais ni yana uhakika, na tunaendelea kusimamia kuona taifa letu la uchumi wa viwanda linaonekana na uchumi wetu wakati tunaweza kufikia mwaka 2025. Mmesikia wenyewe, tutakuwa na vijana wa Kitanzania watakaoajiriwa kwenye kiwanda chetu hiki. Ni moja ya viwanda vingi ambavyo viko hapa. Tayari tuna viwanda 10 kwenye eneo hili hili moja ambalo vinaendelea kujengwa eneo hili la Kigamboni. Ni wazi vijana wa Kitanzania waendelee kujinoa kwa ajili ya kuajiriwa kwenye viwanda vyetu hivi. Wale ambao tunalalamika ajira hazipo, Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuwasogezea ajira hizi. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwakaribisha wawekezaji kwa kiwango kikubwa hasa kwenye viwanda, na ndiyo matunda yake haya tunayoyaona leo. Utayari wetu, uaminifu wetu na uadilifu wetu ndio unayoyafanya haya tunayaona siku ya leo. Mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, wiki iliyopita tulikuwa na mkutano wa baraza la mawaziri wa biashara wa Afrika hapa Tanzania, na bahati nzuri taifa letu tumechaguliwa kuwa mwenyekiti kwa mwaka mmoja ujao, na hii tuliwaambia hata mawaziri wale tuliokuwa kwenye kikao kwamba Tanzania tuko tayari kuingia kwenye soko hili la eneo huru la biashara Afrika, hata kwenye upande wa magari. Mtakumbuka miezi miwili iliyopita Mheshimiwa Rais alizindua kiwanda kimoja cha kutengeneza vioo, na moja ya kioo kitakachotengenezwa ni kioo kwa ajili ya magari, ambapo kiwanda hiki kitakuwa ni sehemu, ni soko ya kiwanda kile kilichozinduliwa. Kwa hiyo tunakwenda kuihudumia Afrika kutoka hapa Tanzania, kutoka hapa nyumbani Kigamboni. Kwa hiyo tuwe tayari, ndio maana nimesisitiza uadilifu wetu, uaminifu wetu, vijana wetu kaeni tayari, njooni, ajira zipo ili muweze kufanya kazi.